Ahadi yangu kwenu ni kwamba nitaendelea kuwateua vijana kwa nafasi mbalimbali za uongozi. Kipekee nitoe pongezi za dhati kabisa kwa mfano huu wa kivitendo ambao mmeamua kuonyesha kupitia matembezi haya ya siku 5 katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi. Nimeelezwa kuwa matembezi haya yatajumuisha shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa, kujijenga katika uzalendo na utiifu uliotukuka kwa kupigania maslahi mapana ya taifa letu. Huu ndio uzalendo wa kweli na ndio dhana sahihi ya vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Na kupongezeni sana. Aidha, napenda niwakumbushe vijana juu wajibu wenu wa kukilinda chama na kukitetea dhidi ya upotoshaji wote unaofanywa na wasiotutakia mema. Vijana ndio jeshi la chama. Uwe kiongozi au mwanachama wa kawaida, ni jukumu lako kukisemea vyema chama chako na serikali yako, na kwa mazuri yote ambayo yamefanyika. Kila unapokaa katika maeneo mbalimbali, iwe vijiweni, iwe kwenye maskani, iwe mitaani, lakini hata katika mitandao ya kijamii, hususan juu ya kazi nzuri iliyofanywa kwenye miradi ya maendeleo. Tunaahidi kuunga mkono shughuli hii ambayo ina umuhimu na dhana pana kwa mustakabali mzima wa jamii na taifa letu. Endeleeni kushikamana na kuwa wamoja, pamoja na kuzingatia nidhamu na heshima kwa mujibu wa malezi ya Chama cha Mapinduzi tulioachiwa na waasisi wetu. Nawapongeza sana vijana kwa ujasiri wenu na kuhamasika kwenu katika kushiriki masuala kama haya muhimu ya kitaifa. Mwenyezi Mungu awajalie nyote mkamilishe matembezi haya kwa salama na amani. Ndugu zangu, nimesikia maelezo yaliyotolewa kupitia risala iliyosomwa na naibu katibu mkuu, lakini vile vile nimesikia maelezo aliyotoa mwenyekiti wa UVCCM Taifa hapa juu ya swala zima la kuziangalia tena sheria zetu zinazozuia kufanya uteuzi kwa wale ambao hawapo katika mfumo wa serikali. Jambo hili nimelipokea na ahadi yangu kwenu ni kwamba tutalifanyia kazi. Lakini wakati kazi hiyo inafanyika, kwa zile nafasi ambazo hazizuiliwi, basi kama nilivyosema, nitafanya uteuzi wa vijana wengi katika maeneo.